Yeba ye. Ni difre sapa. Kila raia inadai kuvuta rada nini inaendelea kwa kila yade. Si mwok sasa tukupeleke na Riang kila wiki. This is Life is a Jani. Na niko na morio wangu wa sapa wa kuwa mocho.
Haki ya mama. Pozi, pozi, pozi.
Puzi. Kinopuzi kibisha. Kala.
Ish. Lazima unasema wewe semanga alafu mimi niseme ish.
Sawa. Sawa.
Hapo hakuwezi kuwa na ish, wewe tuendelee. Huwezi anza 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 vizuri.
Oh. Alright. Basi tunakuangalia kwenye mwanzo mwanzo wa picha letu. Steering wa Oro Cinema, steering wa Oro Cinema anatambulika kama Wakuwamocho.
Pale alafu nadunda kwa ndege, unaona jamaa amedunda kwa ndege na kamba na amedunga kombato, anashuka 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 la gwanda ingine hapo sasa.
Jamaa amedunda kwani?
Sasa ni Chuck Norris manze anaingia pale kwa si ndio hiyo Delta Force ilikuwa mbaya.
Unaotiki Delta Force. Sidhani kama Delta Force ilikuwa na kibla ilikuwa kwa damu
Chuck Norris amekushukia pale kwa mto. Ni kwa mto ama ni kwa damu? Chop. Alafu anaingia sasa kwa kichaka sasa.
na gwanda ingine hapo hivyo ya kibla.
Gwanda lazima ikuwe deadly. Ai, lakini Chuck Norris wewe.
Na komando venye alikuwa anashuka kwa ile ndege, sijui ilikuwa ndege gani fulani hapo. Ile alinyanga akapiga mtu kwa kiti akataka amemada.
Ai, na Justin Statham.
Akia nani?
Ai, na ujengia pale kwa Bolo Yeung. Haki ya mama.
Akia mama.
Wa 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 wa.
Na bado upande wa pili kuna jitu kwa jina la Van Damme, Jean Claude.
Alafu maze usikie, usikie, usikie.
Akia nani?
Ah, wani mayakuza. Haki ya mama. Wale
Mimi hakuna mtu unibamba kama DJ Afro.
Ai, Afro no ni legend.
Unajua
Mimi nikianza kutaja watu wa deadly. Nikianza kutaja watu wa deadly.
DJ Afro kwa hapo.
Usikie Afro pale anafuata na Dedan Kimathi.
Na yeye alikuwa anaitwa Kimathi, acha ujinga.
Alikuwa anaitwaje?
Kimathi.
Ndio huyo, si ni Dedan tu.
Esu. Unajua umesema Dedan Kimathi, yako anaitwa Dedan Kimathi.
Kimathi ni huyu wetu mwenye tunajua Dede.
Kimathi, Kimathi.
Dedan, Dedan.
Dedan ni wetu mmoja tunajua.
Sasa siku ni kama Afro pale nao wanafuatana.
Ai, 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 ai.
Afro pale wanafuatana deadly.
Afro ni legend mzee.
Ay, Afro ni mdeadly.
Mi kwanza pale shule time ya ndani nilikuwa naona kuna manongo na mafala wengine walikuwa wanasema, "Oi, usiweke Afro, usiweke Afro."
Wewe jua mimi nilikuwa hapo kwa Afro.
Mimi nilikuwa hapo weka.
Ai, na wewe jua Afro alikuwa anashinda.
Alikuwa anashinda.
Mbogi Afro ilikuwa kubwa.
Mbogi Afro watu wa dini Kikima, Tawa.
Ai, wanakuja ai, lazima wanzao ni Afro mtu wangu.
Kaumoni. Na mamblina fulani wa machapo hapo wanataka tuwekewe Afro.
Manazao walikuwa wajifanya hapa ma cool kid.
Blood, blood clot.
Cool kid ndio unaishi Eastern.
You know, unajifanya nini hapo? Kama ulizaliwa
Kino. Huko au ni au huko unapata wazazi wao ni wenye wanaitanga Mushadha Reserve. Na lazima jambo nasikiza Lil Uzi kundu yake umbwa.
unajua, acha ujinga wewe. Ndio sasa wanaitanga nini? Tenje touch screen.
Ai, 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 ai. Pozi. Pozi tena kabisa jo.
Kuwakanga, kuwakanga.
We jua jo.
Kuwakanga kwa finish kwa malo.
Jo, siku ingine mbichi jo ndio hawa sisi.
Ndio sisi.
Episode ndio inaanza bana wewe.
Wewe, ndio kudonjo.
Wewe le manze jajajo vile tulisema jo.
Bana, kila siku, kila siku.
Kila siku wewe jua lazima tupige dua yetu pale jo.
Vile Mkoro pia alisema kwa maombi bana.
Deila jo, uko fit different.
Pande yangu niko vula yaja.
Quite all deadly.
Mbaya.
Usikike.
Ital Marcus.
Me no me smoke weed, me no cheesy.
Mino chizi. Ital Marcus. Ital is vital.
Ital is vital. Jo wewe.
Ndio sisi hao.
Wewe. Ndio sisi jo.
Bana.
Bana, mi manze different manze usikii pale niko mjuni kwanza manze nilikuwa manze na kanitangwaje.
Kanini?
We kwanza ushaenda orphanage.
Animal Orphanage.
Ukaona nini huko?
Sisi niliona mamba.
Ai, orphanage kuna mamba.
Krokodile.
Iko.
Krokodile iko.
Nini ingine ukaona?
Crocodile iko, kulikuwa na maostrich nini nini, kulikuwa na majiraffe.
Ehe. Ehe.
Animal Orphanage kulikuwa na giraffe, acha ujinga.
Ah. Ninataka kuona kama unaweza kuulia juu labda mazizi vitu unaona huko mtandao unaona orphanage kuna nini.
Ai, kwani mamangu ako na doo.
Ah, usikizo vitu mimi acha kwambie mimi sijapelekwa kitu kama hiyo na mzazi.
Ai. Ujenda hizo vitu.
Ai, labda pale school trip. Wasipoweka Kitu naona giraffe ndo kwa TV.
Na oh, ngoja, wewe unasema kupelekwa na mzazi na si mimi nilikuwa napelekwa school trip, kwani nilikuwa napelekwa wapi?
Ah, si ndio nasema nashangaa wewe, kwani wewe ulikuwa wapi mzazi ndo anakutoa na kupeleka orphanage?
Ah, kuna.
Wewe ukiona manze tuko same social class.
Ai. Hapana, hao poleni. Hey, sorry. Chop rice, chop rice.
Acha tuchofurahi. Si manze kama si trip.
No meat.
Kama si trip. Ai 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 ai. Au ukiona orphanage.
Na
Trip manze mimi imenifanya nikaenda pale Nairobi National Park. Trip imenifanya nikaenda wapi?
Mamba Village, Mamba Village.
Amboseli. Mamba Village nao sikupelekwangu na trip. Acha kwambie Mamba Village nini nilipeleka.
Ulipelekwa na nipange.
Usiki pale mtaa kwetu kuna mtu manzi alikuwa ameweka harusi na photo session ilikuwa Mamba Village. Kama si hiyo.
Kiwo.
Na sasa wewe jua, nilikuwa sijui class 2.
Ngoja, ngoja, ngoja. Raia ameweka harusi alafu photo session iko Mamba Village.
Alikuwa anapigiwa mawanja pale Mamba Village.
Ai.
Wewe jua ndio nilipeleka Mamba Village. Na niliona makrokodile pale. Niliziona mpaka tu fene. Kafene, unajua kifene? Wadijabro. Mpaka kifene.
Ai, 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 ai.
Niliziona hapo ndo nilizionea.
Kuna place tulikuwa tunaenda alafu tunapanda boat. Sijui ilikuwa wapi.
Sini hapa Kanairo palikuwa panaitwa Luna Park pale karibu Uhuru Park.
Achana Luna Park.
Si ni basi Uhuru Park yenyewe.
Ile
Ah, si Luna Park, Luna Park hakuna boat.
hapana, Luna Park hakuna boat.
Ni Uhuru Park, Uhuru Park kuna boat.
Hata ile Uhuru Park tule tutakuendesha hivi.
Hapo ni Uhuru Park wewe.
Haya, plus hapo hapo sijui tushe hapo na nilipeleka asi mamangu alikuwa anapiga shughuli hapo ya kibudapo Zambia High Commission.
Hapo unaweza kulipelekwa na mzazi. Lazima basi hapo ndo alikupeleka.
Eh, na wewe jua.
Ah, pale labda mzazi. Ai, mimi nikikwambia mimi ndo nikikwambia kitu nilipeleka Uhuru Park utacheka.
Ah, mzazi na alikuwa amenishikilia. Ilikuwa nini? Nini ilikuwa imekupeleka Uhuru Park?
Wewe jua. Hata nasikia uchungu.
Teren teren. Na ni makoma introduction.
Wewe jua. Pale niko pale ndo nimeingia hivi high school nishapata kamsupa fulani pale.
Ai, ulikuwa na msupa form 1.
Au kamsupa niko pale form 1 form 2. Ai, manze pale kuwapanga manze najuanga kuwapanga manifesto anakuanga meti.
Ai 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 ai.
Manifesto manze inakuanga ya the winning team.
Eh?
Akadem tulikuwa tunasomanga nako pale wapi? Pale Santos. Tulikuwa daru moja.
Inaitwa wote.
Manze mimi nimetokea pale, nimeingia pale mboni Kiswahili nishavuta bearing nini nini.
Eh, unajua watu wa mjini nini nini vile inafaa vile inafaa.
Shachukua chukua rada jo. Ai, ngeli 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 mirista mirista mirista.
Kweli kweli. Eh.
Super na ti. Super nionyeshaje? Si mimi nimefunga shule. Nyinyi mmefunga? Si tumefunga, si tunaona kwa mtandao nini nini. Si tupatane na muuliza sasa tutapatana wapi? Ananiambia wewe kama ndakushow. Wewe yule msupa ndo alinipeleka Uhuru Park. Na mimi wewe kama sio msupa.
Nakia mama.
Sijui nikakanyagia wapi Uhuru Park.
We
Lakini manze nashangaa manze mbona manze. Lakini Uhuru Park ilikuwa ile time ya unapata ni hakuna kitu inaendelea maana. Ndio watu wamekaa wanangoja kunaswa.
hapana.
Kwani naswa ilikuwa inafanya watu wapi?
Si ilikuwa Uhuru Park wala
Walai ukiona kana manze unakaa hivi umeachilia rada. Umelechesa.
lakini Uhuru Park kuokolea watu.
Walai.
Unajua raia ni ile raia inakuwa imetoka shughuli.
Manze amejam jo.
Manze unasikia umebeat.
Walai.
Unasikia umedinywa na hii serikali
Unasikia walai manze ni mambo gani? Wewe jua labda hiyo masaa uko na mjuni area manze.
unaenda unatulia hapo.
Msupa pale amejam manze anakuambia manze taka flowers.
Taka nini? Wajua nilienda Uhuru Park at the age of kitu by 8 by 9 nilikuwa na kanyaga Uhuru Park.
Kabla manze umeenda Uhuru Park kabla uende Vitale.
Wajua.
Ah, wewe jua mimi Uhuru Park nimekanyagia pale manze nikiwa manze ni shamu ya fudhi.
Wajua Uhuru Park nilikuja kitambo, ilikuwa kitambo sana. Kitambo sana.
Wa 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 wa.
Mi nimegrow, nimekuwa nikichezanga Uhuru Park. Wajua hadi kuskate nyonde nilikuwa naenda kwa hapo Uhuru Park.
Nini skate? Sema lae.
Walai.
Zile mavitu za ule kijana anaitwa sijui nani Badman.
Ba achana ba hiyo.
Iko na big.
Chana hiyo ujinga ya Batman.
Big manze la tushana mguu ya mtu.
Unakana ndege zinatoshanaje hivyo wewe?
Ah, hizo hata huwezi zita ndege hizo.
Hizo ni nini hizo?
Hizo ndio nyonde.
Uko na eagle kwa mabega na eagle haiwezi fly. Kwani hiyo eagle ni kwani ndege kwani
Hiyo ndio nyonde kubwa. Eagle si eagle kama iwezi fanya mambo eagle inafanya.
unaekeleaje eagle kwa mabega na hiyo eagle
Kama hiyo eagle kuna kitu fulani kalikuwa kanasema ulikuwa unaingia pale chuo.
hizo eagle zimedungwa hizo.
Vile sikakumbuki. Kalikuwa anasema eagles fly with eagles. Ulikuwa pale ukiingia pale Pwani Boys. Ukiingia hivi mfungulo wa gate una pale eagles fly with hii eagle kama ifly na eagle sisi eagle.
Fly with eagles.
Hii pia ni nyonde.
Hii eagle ina fly, hii eagle ina fly na bongangu.
Hii pia. Wewe eagle isha kwa nyonde. Hii ni nyonde.
Eagle ni nyonde.
Ah, hiyo ni nyonde. Kama ifly na eagles hiyo ni nyonde.
Ah, kuna haiwezi bana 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 bana.
Sasa unaona hao supu unapata manze msupa manze anakuonyeshaje? Eh jo.
Mi lazima niperform hivi. Wewe maisha manze imekuchapanisha uko pale Uhuru Park manze umemedi, wewe unasikia kulia hadi.
Bana, we
We, you see a big man cry. Unasikia msupa pale warasta wangu kwamba mumia na mapenzi.
mbaya.
Unasikia mrasta pale kwa ngoma anasema you make a big man cry. We, mapenzi na kwa imetesa watu sana.
Watu wa vyombo.
Mapenzi na kwa sana sana unasikia doba pale manze, oh Carol, I'm not a fool. We, mangoma za heartbreak.
Mziki sia.
Muziki yenye hisia mtu wangu. Wa.
Mziki sia, mziki sia.
So unaona unapatanga mademu ameweka standards fulani pale. Alafu anataka mazee youth man amprovide vitu fulani yenye mi yeye mwenyewe kama ati mimi manze unaona mimi sina kamrenga, si ndio?
Bana jo.
Mimi sina hata mimi niko na kasenke na niko nako. Mimi sina hata mrenga, sina nini.
Kaskaigo.
Lakini na kama naonesha msupa manze, ai mimi kama huwezi nipurchase ya mrenga, ai haiwezi.
Ai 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 haiwezi.
Wewe ushasikia wapi youth man akifanya hivyo? Wewe jua mdema anaweza kama kuoneshe mimi kwa bed sitter siwezi ishi.
Ai.
Ule dem ana keja.
Wewe unataka mwanaume akona wewe
Ana keja, ana hata single. Unajua mimi ukiishi 1B na ukamu nionyeshe, ni kama mimi niko na kasenke, alafu mdema na kama ananipurchase ya kambokonya. Kabla kamamba. Unaona?
ambako ni nini?
Zile kabla kamamba. Hizi zenye zina naweza muonesha hapa nao umenishuki.
Hapo umenishukisha juu.
Tunaenda tukiendanga, unacheki?
Juu.
Sasa dem yeye hata ana kasingle kakeja.
Bado uko umekweli.
Ana hata kakeja. Unacheki? Anakuonyesha juu kwa bed sitter yako mimi siwezi kaba.
Wewe enda, wewe.
Wewe jua hata labda budake manzi anaishi Mshadha kwa nyumba yake yenye labda alijijengea, lakini bado ni kasingle.
Si ndio, si made
Na ni Mshadha kama unaishi single wewe hujui unateseka sana.
una set standards na tuko na babako kwa mata na kulamiwa na tuone akitema maganda wewe na amekalia kambaza, wacha ujinga. Ndaenda uze huko.
Unaona sasa budako, tuseme budake, tuseme buda mdem manze ni mtu bazenga huko ni CEO mahali. Mtu amemsunda tu poa.
Manze.
Yenyewe mimi naweza ona udem akona rate yote ya kunikataa manze. Mimi si ligi yake, unaona?
Bana bana bana. Hebu si ligi yake.
Huyu manze anafaa kwa kuna ligi yake fulani pale manze. Lakini unajua manze hao wenye wameshika kichele ndo wametii sisi mayutu man wa deadly wa deadly.
Sisi wa ngoli deadly deadly.
Ai! Au mmeshika kichele na kama manze kwanza namwambia na uko kichele?
Ai.
Ananiuliza what's kichele?
Mbaya.
Ai, nimwambia kichele ni maziwa. Ananiuliza alema milk.
Ndio kichele kichele ni pake.
Ai, namwambia wacha.
Acha wewe at me.
Namwambia tu ni weng maweng nini. Ah, naona wow wow wow, sasa hii ndio nadai. Sijui nini ama jamaa manze kwa ameshika kichele manze kwa mechi zina vijana manze wana wa area nyingine deadly deadly.
Hii. Deadly makudune.
Manze manze manze.
Huko ndakas ndakas get.
Usikii ama vijana au mademu wapendange ama vijana wao yo yo yo. You know what I'm saying?
Acha hiyo ujinga.
You tripping, you tripping fam.
Au mademu ni metabu.
You tripping bro.
Unasema nini wewe?
You capping fam, you capping.
Kuna mahali unaenda mahali kuna makuli kitu tunasikia. You have a whip. Which whip? Wewe ile whip unajua ni nyaunyo.
Si hata mimi nilikuwa na kwani whip ni?
Si whip ni yani whip ni gari, si ndio?
Whip ni gari?
Wanamaanisha wanasemanga which whip, umekuja na whip gani?
Ah, we whip ni nyaonyo bana. Whip ama ile ya majority whip.
Mimi
Hiyo unaijua? Hiyo unaijua?
majority whip ni gani hiyo?
Si ndio pale kwa nini kwa bunge mtu wangu? Kwani wewe watu wakisoma history ulikuwa unafanya?
Ami sikufanya histo.
And form 1.
Sikufanya histo.
We, form 1 ulifanya history. History ilikuwa compulsory form 1, acha uongo. Wewe kwani form 1 ulikuwa unafanya haya basi social studies. Social studies ulikuwa unafanya nini?
Si nilikuwa nafanya social.
Wewe ni kama ulikuwa unanyipa ndengo.
Lakini unajua pale social nilikuwa nauma 55 out of 60.
Na CRE?
Ai kakinde.
Au wewe jua. Mimi hata ninashaka shida yangu na CRE ilikuwa nini?
Kakinde.
Mimi nashangaanga.
Lakini CRE ilikuwa ngumu.
Mbona pia mimi nilikuwa, lakini wenyewe lazima ilikuwa ngumu kwako.
CRE ilikuwa, acha ujinga wewe, mkundu wako wewe unasema CRE ilikuwa ngumu kwangu nini? Acha ujinga wewe.
Sawa. Ya ile story sasa sitaisahau.
Acha ufala wewe. Acha ni
Wewe jua CRE unapata majamaa wako na 29 29 29 29 29 28 28.
out of 30. Unasikia mainge.
Na usija kutajia kwanza kuna madhati kadhaa. Kuna dhati kama tano hivi, ma 29 hapo kibao kibao.
Asa nikawa nilikuwa nakaa na Mungu hapa nawaambia wewe.
Manze, ma 28 kibao kibao pale, ma 27 nini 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 nini.
Jo.
Vitu fiti fiti.
Vitu zinaweza weza pale.
Inafika pale 25 zinaanza kupungua, ka 24 ni kajasi.
Na
Ka 23 ni tuwili, hakuna ka 21, kuna kambao, alafu sasa kuna pale Bazenga kuna ka 14. One man, kuna unaweza pata after hiyo ka 14, mwenye nafuata ako na 21.
uko na 14 yako safi. We.
Wewe ndio second last.
We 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 we.
We, Mimi sijui siari ilikuwa inanifanyia hivyo kwa nini.
We. ICRM ilikuwa inanipiganga kiboko vibaya sana.
Lakini sasa bado pale nilikuwa na kamsupa fulani kalikuwa kamenitii jo, kalikuwa kananionyesha hiyo 14 ilikuwa proudly sponsored by her. Toa hizo. Ai, wacha tu naweza jaibisha. We. Lakini sasa unapata saa ingine manze ni ngori jo, manze aje akaja kutolea rada nini nini.
Akaja kutolea rada nini unacheki
Si unajua pale Rema si ati kila mtu ni mjanja. Ai, mtu ataka hivi atakubondea.
Bana. Sasa tulikuwa wewe nikuulize, wewe upate gosho uko na option uko nayo peke yake ni ya kuwa goshodo na kusetia standards. Anakwambia ama amekusetia tu standards.
Inategemea ni standards gani? Unajua kuna zile standards za kawaida zenye hata mimi kama dem ana hizo standards manze namuona huyu manze mimi basi.
Kwani wewe unataka standards gani kutoka kwa demu?
Ai, mimi usikine angalia vitu mingi sana kwa dem nikawa ndio maana sinanga.
Kwani kuna mtu ako na demu hapa? Hakuna mtu ako na demu.
Tebu, reason yako mbona una dem?
Kutoka na msupa.
Ngeli. Ngeli ndio shida.
Ai, si ngeli, unashindwa ngeli aje wewe, acha ujinga.
Na shida ni nini mbona una dem?
Time.
Time.
Mimi naona ngandika kupatia.
Sasa una do. Tukatie dem.
Nasema
Suspect has never had a girlfriend for the past 5 years. Suspect is dying bwana.
suspect atade.
Suspect unajua suspect wewe non suspect unaumia jo.
Suspect nitadedi. We.
Sasa usikii mimi umewalai. Lakini bana.
Lakini bado nasikianga fiti kutoka na msupa juu bado ni mahesabu zingine we, hesabu za minus mzee.
Usikii mimi kwanza msupa mchafu iwezi.
Ai.
Hiyo number 1 rahisi tu. Hiyo ndio ile rahisi.
Manze, cleanliness is next to godliness, kitu kaa hiyo.
Wewe jua.
Kitu nimesema sijui kani hiyo lakini ndio hiyo.
Wewe jua. Hiyo sasa unaona standards kama hizo ni vitu za kawaida. Mimi dem kama kwambi manze mimi siwezi tambua boys mchafu. Ah, wewe ni mchafu.
Wewe ni
Ah, ule dem ile ni kitu ya kawaida, ile ni kitu anafaa kuwa manze pia anaona yenyewe.
wewe. Manze mademu na kwangu umezaliwa na zile tabia ndogo ndogo za
Mimi nishaona dem ameiva manze ako na vitu man fulani hapo nashanga bana. Acha hizo bana, simchukue basi. Ah, inajiangalia hivi. Naona yenyewe boys ni sura mbaya jo. Na ni mchafu.
hii sura hii.
Na wewe jua manze ni baby baby, nasikia tu pale baby. Na ukiona huyu dem manze venye manze kwanza manze pale rangi nyingine ya manze ya pale tau.
Mimi kuna raia najua.
Manze dem yellow yellow dem.
Mimi kuna raia najua iko na msupa mfiti mbaya, kwao ni wa Kibombe, ako fiti. Udi mni wale akitisha kitu lazima mzazi atii.
Inashughulikiwa pale the man anatii.
Inashughulikiwa haraka sana.
With immediate.
With immediate effect. Lakini sasa ule boy ako na yeye, boy ni mwere. Boy ni mwere, boy ni mwere, boy ni kaa aonangi uzito ile, aonangi ako na kifaa gani kwa hii relationship. Sasa kazi yake ni kukolechesa, kushinda umeachilia time. Utatoka, utagongewa na utalia wewe.
Usikii? Madem ni sijui shida ya madem pia inakuanga nini? Kwani madem wanioni?
Jo nikata mimi sionekanangi.
Ah, unajua wewe tunaweza kubali.
Juu ya nini?
Vitu ni mingi, mambo ni mingi, hakuna time.
Juu ya nini?
Tint. Tint number 1.
Kwani tinti ya wewe, tinti yangu na yako gani? Nilikuuliza swali, tinti yangu na yako gani deadly?
Ah. Lakini nishaona msudi pale mdem. Ai, ai.
Eh?
Ai.
Ako na ozone layer.
Msudi msupa, msudi mrembo.
Lakini Wasudi ni warembo.
Ah, si wasudi, wasudi si warembo, waache uongo. Mimi niliona msudi mrembo. Wasudi si warembo, cha nikwambie.
Wasudi ni warembo.
Wewe unajua msudi mgani? Ule wenye unaambia watu unaitwa? Tumko hiyo jina.
Burhan.
We. Na wewe Burha, ushaona wapi wasudi warembo? Mimi niliona msudi mrembo.
Wapi ilikuwa area gani?
TikTok wapi pengine tatolea wapi msudi wewe, si TikTok.
Kwani hadi mimi niliona TikTok. Kwanza kuna off late kumekuwa na Wasudi wana dance dance.
Ule msudi ni mrembo. Ai, ule msudi ni mrembo.
Culture Wasudi inakaa deadly.
Wewe umeona nini?
Inakaa inaweza sana.
Wewe umeona watu Ethiopia? Haki ya mama,
Ai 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 ai.
haki ya mama.
Kiango hii.
Unasema ngo Taita.
Ai.
Ushaona dem mrefu na ni msupa. Mimi sijaona dem mrefu msupa. Ni wao tu.
Na kwanza na amebeba.
Manze Kebin iko pale beria yake jo.
Kebi niko pale area yake kila kitu.
Tulisema wewe kosa shingo usikose kitimba.
Na usikose mbaya.
Kebin pale kwa size yake pale. Ah, sasa usikiwa supa kama na uko Rwanda. Ai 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 ai.
Kwanza niliona mtu wa Paul Kagame.
Lakini ni tola.
Tola kiango hii akikwambia hivi kitanda mnalalia ya nini 19 by we kitanda labda mtengenezwe kwa warehouse.
Wewe ni tola. Hiyo labda mshonewe. Hiyo labda mshonewe. Hiyo ni yenu, hiyo ni yenu.
We
Different unaweza tide mrefu. Mimi siwezi tide mrefu, wala mimi si dem mrefu hawezi nibamba.
hapana, haiwezi. Ni mrefu kuniliko. Haiwezi.
Na mwenye mnatoshana.
Na mwenye tunatosha na pia haiwezi.
Usikia hata mimi kidogo lazima chaka kwa kadogo kidogo. Ai, we Nataka kwetu kidogo kadogo.
Haiwezi. Wacha kapata.
Wewe ule mjaka tumeona leo. Ule mjaka different mimi nakwambia anaweza kupiga.
We, niliona kona teke ingine hapo, teke ikikukanyaga wewe.
We juu ule mjaka akiniambia, "Unasema nini?" Mimi natia. Pole.
Abiro chwadi mapen pesani sani.
Umesikia venye alikuwa amejaa mwewe. Umeona kwanza venye amenyoa.
Ai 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 ai.
Umeona leg day.
Dem mjaka amenyoa fade na ni dem.
Mtu yangu.
Au huyo ni anaitwa my name is Scholastica Ochola Omondi.
Ai. Ule Ngolo Kante mtoto. Ule pale akikushikia CDM.
Wewe.
Ule lazima alikuwa anacheza pale ball akiwa high school.
Lazima we ile teke
Ai, nao kukurushia shot put wale madem si ni wa deadly. Ndio na dem anarusha shot put.
na discuss. Nakumbuka discuss.
Na javelin. Lakini discus.
Lakini
Ai, lakini na dem ai, lakini mademu wandi. Ai. Ai.
kuna shule ilikuwa inaitwa Kwanzanze.
Wakafola. Mademu wa game.
Sijawahi ona watu warefu kama no.
Dem hakuna dem 100 meters, hakuna dem anaweza kuwa anakimbia 100 meters mrembo.
Huko high school.
Mgani?
Nani?
24 laps.
Ile shule ni kama nasikia
Ai, mademu wa games kidogo labda waswimo. Waswimo walikuwa na kafiti.
mademo Sumuna jo alikuwa pia mabadibadi kiasi hivi.
Waswimo na wape max. Waswimo ni kutoka kwa max labda wabale baki kidogo.
Wako na Max hapo. Na wachesi.
Ah, sasa wewe kwani wewe uliona wapi mademu wa chess? Acha tuache kudanganyana, wewe uliona wapi mademu wa chess? Tuongee tu kitu inaeleweka. Katwanya kuliko na mademu wa chess. Ah, wa chess.
Walikuwa. Walikuwa.
Acha uongo.
Wallahi Mudhembwa pigia mtushu mwambie Katonya kulikuwa na mademo wanacheza nini?
Hakukuwa.
So pigie Mudhembo muulize.
Na walikuwa na hiyo chess walikuwa wanacheza wapi?
Nje ya staff room.
Ndio maana. Ama ni ile labda kuna kagame fulani pale kadha tulikuwa tunacheza unapata mjamaa amechimba sijui shimo sijui ni nne ama ni tatu.
Shimo 1 2 3 4 5 6 karibu 8.
Zinaenda hivi. Alafu huku mwisho kuna kamoja pale mwisho kuna kamoja. Kuna kitu game tulikuwa tunacheza na mawe.
Bas. Bas ndio hiyo.
Labda hiyo ndio chess unasema. Hiyo game ilikuwa inaitwa Wewe ile game ilikuwa naicheza juu ya kuboeka tu pale, hakuna kitu nilikuwa nadu.
Sijui ilikuwa inaitwaje.
Nikishachapa lap yangu ya Vitale ndio pale si ndio tena Vitale. Natoka na maji ya chumvi huku nasikia chumvi ni kama ibambe, acha ni ka sample chumvi huko.
Wewe jua game hadi mimi nilijulia Vitale.
Far East. Kwani hiyo game kuna mahali pengine nishaiona?
Sijaiona hiyo game ikichezwa mahali pengine.
Nilikuwa naijulia tu huko.
Vitale pale hadi sijui ilikuwa inaitwaje.
Sasa hiyo ni game gani? Ai, na lakini kuna game nyingine ilikuwa inaitwa Danya.
Ai, danya hadi umecheza danya danya danya.
Ai, sita. Ukichapa hivyo sita ilikuwa sasa mtaa yetu tulikuwa tunaitanga sita.
Chupa ki. Mbona mlikuwa mnaita sita?
Sijui. Mbona wewe ulikuwa unaita danya?
Sijui.
Alafu tulipata kitu hivyo. Sasa mtaa yetu ilikuwa inaitwa sita. Mimi danya nimekuja kujulia huku huko lakini kama hadi mbona watu wanacheza danya?
Kuna mavijana darasa walikuwa wanachezanga danya.
Kila mtu ako na safety boot ya kucheza danya.
Kiatu gwanda hivi.
Ya kucheza tu danya.
Ikichapa ile chupa hivi.
Kwa kila bora kuna post tu hata kama ni jadi yetu unapata imefungwa hapo danya.
We.
Watu walikuwa idol.
Lakini
Sasa sita pale mtaa wetu wewe mimi nilikuwa mdeadly mbaya sana hadi naenda pia manze matu za kucheza sita. Kwanza sita mimi ndio nilikuwa nafunga hiyo ball. Mimi nilikuwa najua kufanya hadi soma. Wewe ulikuwa unajua kufanya soma?
maya lakini
Soma gani?
hewa.
Hewa kwanza nilikuwa mdeadly.
Hewa.
Nikishakanyagia pale taya. Taya inanirusha.
Sasa unaweza piga.
Sasa hiyo usikie labda nilikuwa nataka kucommit suicide. Hiyo ni suicide, naweza vunjika mgongo. Wallahi sasa siwezi piga. Hewa na kwa nilikuwa nakupigia.
Sasa ile ikubali.
Na hii kuna ingine hii ilikuwa inaitwaje? Unapiga nika unaenda hivi na kando. Sijui inaitwaje.
Backmanyo.
Acha na nyume.
Anyume, achana nyume.
Nyume ni hii ni kama tu hewa lakini ya nyuma, si ndio?
Nyuma tu eh.
Kuna ingine ilikuwa inapigwa na kushikilia na mkono unaruka ndio soma tu ya kawaida. Ama hiyo ndio soma tu. Ama zote ni soma. Zile ndio soma.
Ah, si. Hii ya mkono ndio soma. Ile ya kuruka kando ile una nini alafu unaruka na kando.
Ai kuna sababu hizi fulani alikuwa anakupigia hewa hewa hewa, anakupigia hiyo moja soma, anakupigia nyume, alafu anakupigia kando na kando. Hoi. Hai.
Kuruka gymnastics.
Hiyo ni kama celebration tu pale ya ball.
Kuna kijana
Sasa ni ya nini kama upigi celebration pale ball?
Kijana mwingine pale Vitale alikuwa anaitwa Paulo.
Ai, Paulo hakuna kitu wako anajua.
Lakini alikuwa na
Labda kusoma ndo wako anajua. Labda hawezi kwa alikuwa mbele.
Alikuwa
Kwa sababu kwa wao watu wanakuwa na talent, Mungu hawezi kupa kila kitu.
Alikuwa na kinyasa ingine hapo inakaa tent.
Ile kinyasa curtain. Ile kinyasa hata huwezi muibia.
Ai, ile ungemwibia.
Ai, lakini alikuwa na vigwembe ule boy. Sasa ndio nilikuwa nakwambia manzi usikii pia mimi nilikuwa mdogo pale niliacha nikupe story orphanage. Sasa mimi kitu manzi nilikuwa kama kuna kitu nilikuwa nafuga manzi ni dede.
Ai, kwanza uzito zile tule tumguu to kudunga uto.
Ai, jai, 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 jai. Ai. Mi dede manzi nilikuwa nakudakia dede.
Ah.
Dede mpaka nailea, naiweka kwa chupa na nyasi. Hii inadishi tulikuwa naamini mazee dede udishi nyasi.
Ni nyasi tu peke yake.
Nimetobolea tushimo tuwili pale ipumue.
Toa hewa.
Niko na chupa kadhaa pale za dede. We jua, nilikuwa na orphanage yangu sasa pale mtaani.
Ala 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 ala. Ni kutuona tu hapo ndani.
Lakini yenyewe tuko watoto, watoto wa siku hizi hakuna hizi vitu.
Watoto wa siku hizi na kazi.
Watoto wa siku hizi hata hawajui kudaka dede.
Hawajui
Watajua wapi kudaka dede? We jua dede tulikuwa tunaandaa hadi. Wewe ungelipata manze pale nimedunga dede manze kwa matako inatokea huko mbele naichoma na naidishi.
kazi kaka mbaya.
Hai ni Mungu alikuwa ameniweka. Ati nasikia alafu wewe jua mimi kama nilikuwa nishaamini ile story ya locust ya Bible nilikuwa najua hiyo age.
Ila hadi mimi nilikuwa najua hiyo.
Niliwajua watu walikulanga dede. Sasa ndio maana nilikuwa na kula dede.
Lakini huyu zilikuwa ma plagues, 10 plagues.
Nilikuwa naona dede hizi kuua.
Hizo nazo najua hizo.
Na sasa hiyo 10 plagues na kukula dede imetokea wapi?
Atuendelee.
Si una umeona naweza kuchanganya, sasa inaweza shine sama yuko nilikwambia. Sasa inaweza shine. Wewe unajua wewe. Unajua plagues ni tofauti sana na mali watu walikula dede. Watu walikula dede, kukula dede, yani kukula dede venye.
Oh, nimekumbuka hiyo story, nimekumbuka.
Gani? Gani?
Wewe nimekumbuka.
Au hujakumbuka?
Ah, nimekumbuka wala nimekumbuka.
Sema kitu moja kuhusu hiyo story.
Ati walikula maudede juu kulikuwa na starvation. Ama ilikuwa ya nini?
Nimekwambia huwezi kunakumbuka. Mwambie huwezi, acha nishine na wewe sahi. Acha. Aya, 10 plagues zilikuwa juu ya nini? Acha nishine na wewe kwanza tu sahi. Haraka haraka. 10 plagues zilikuwa
Ilikuwa ile story ya Farao alikuwa namba sijui asili kina nani sijui. Ilikuwa tu story ya Farao huko.
Farao kuna venye tu Farao inamuhusu.
Kuna venye Farao inamuhusu.
Nini ingine unaweza kuona?
Sasa akaambiwa sijui Farao alikuwa na roho ngumu.
Ai, Farao ni mdeadly.
Alikuwa na roho ngumu.
Farao ni mdeadly.
Alikuwa na roho ngumu. So
Lakini Farao lakini ni mdeadly wewe.
ni mdeadly. Kuko na roho ngumu mbele ya Most High.
Kama Musa alikuwa amemtii. Farao ni mdeadly.
We!
Hata kama sijui story yake vizuri.
10 plagues nazo nazikumbuka.
Ningi acha, unajua plague gani moja?
Moja, sio ya locust.
Ingine.
Ingine ilikuwa ya frogs.
Ingine.
Total darkness.
Ai! We umeanza kushine.
Wewe.
Ai, umeanza kushine.
Wewe, unacheza nini wewe? Eh? Usicheze wewe.
Umeanza kushine. Umeanza kushine, umeanza kushine, umeanza kushine.
Ala. Pole pole tu.
Usiki pale msupa angekupendea kitu kama hiyo pale primary.
Si ndio?
Sijui mbona wasiku hizi wako na standards mingi sana. Sisi vitu kama hizi, wewe unaona yenyewe mimi ni najua siari. Si unipende tu.
Nipende achana mambo mingi.
Mimi hata sina wazazi, si unipende tu.
Sasa jueni wewe, jueni orphan.
Sasa watu wanapendwa juu ni orphan.
Jueni orphan.
Nihurumie tu. Nihurumie tu. Unamhurumia. Sasa hiyo wasupa wanataka mtu manzee anamchafua pale flowers. Sasa flowers ni za nini? Wasupa.
Nakubaia maua kwani wewe ni nyuki?
Hebu tuambie we different. Nini, hebu niambie wewe venye sasa wewe yenyewe ni mtu mkubwa unatumia akili. Ukijaribu kutumia akili na usiku huko si jue ni kijana. Wewe unafikiria mademu wanza wanataka maua juu ya nini?
Mimi hadi sijui.
Wewe jua hadi mimi I swear. Bila hata ile kusema yenyewe juu siwezi nunua maua.
Sijui. Hazipandwi,
Ni juu sioni mbona unaweza kuwa unataka nini maua.
maua ni za nini na zitaharibika?
Na zile enzi tulikuwa tunanyonya nectar. Hadi hizo maua wako hazinanga nectar.
Uje una sigma kwa plant. Unakumbuka ilikuwa kwa stigma ama ilikuwa inaitwaje?
Stigma.
Stigma. Alafu hapo juu kulikuwa nako kabad.
Tulikuwa tunaitwa tulikuwa tunatoa tu vitu twa pollination, tu twa pollination tulikuwa tunaitwa.
Bas. Tulikuwa tunaitwaje?
Wow, man, akia mama banzi basi tuko na mchezo.
Eh?
Lakini kuna petals ni za nje.
Petals ni kitu ya nje ya maua.
At least nakumbuka kitu. Kulikuwa na
Kuna stalk, sijui kuna nini.
alafu hizi hapa kando zilikuwa zinaitwa nini? Zizi za haki ya ngama sisi tuko na mchezo. Nectar ilikuwa huko ndani.
Next ilikuwa sasa ndio mali yote hiyo nini inakuja ina hiyo sijui.
Wa. Kulikuwa na female plant na hapo wametu enjoy.
Na kuna male. Lakini nasikia ni ukweli.
Ni kweli lakini ai. Hadi lakini yenyewe ni ukweli. Ai, lakini mtu yangu ati kuna female plants.
Kwani zitazaaje sasa? Hadi mimi naulizanga swali.
Lakini tuseme tu Jaja ni mdeadly tu, tuache kuziita female plants.
Lakini nasikia tu Jaja ni mambo ya jaja, hiyo ni mambo ya jaja eh.
Jaja tu ni mpango yake. Sasa ati kuna moja aacha tu tuseme tu ni mambo ya Jaja.
Ati za kuna menze na ni female.
Ati kuna ati ai.
Lakini ni mambo ya Most High.
Ati sasa hizi zinapigwa na upepo zinatoka hapo, hizo vitu tunajaribu kukumbuka venye zinaitwa.
Umeendanga ati zinaenda zinaanguka kwa mademu.
Zinaenda zinaingia kwa maua mengine pale.
Sasa hizi zimetoka kwa huyu ni boy.
Ati sasa kama mahindi ilikuwa ati self pollinated ama ziko zinaitwa hivyo, ati inatoka hapa juu inashuka hapa chini.
Self pollinated. Inaanguka kwa
Ah! Nini ingine ilikuwa self pollinated?
Sikumbuki zilikuwa
Madem mtu angekuwa hivyo manze. Mimi niko hapa tu napiga pollination yangu pale, najua pale niko na mjunior. Ule mjunior mimi hata sijui nani atamshughulikia. Pale ule mzingi pale juu anajua vile kunaenda.
Mungu anajua vile kunaenda.
Ajui, acha tu Unajua tu ni mbegu ulipanda.
Mungu anajua vile kunaenda.
Amsumbani na msupa hapo.
Bana.
Hii ndio inafanya watu wanajua ma depression nini nini.
Ma depression
Watu wana fall in love bana.
Wa si naona mambo yako pia sio mbaya.
Wow. Mambo yangu ni mbaya jo.
Mambo yako si mbaya lakini.
Mambo yangu nao ni mbaya. Wah! Mambo yangu nao ni mbaya, acha kusema mambo yangu si mbaya. Mambo yangu ni mbaya. Watu wana fall in love na manzi nashangaa. Tebu, Mungu anisaidie, mimi siwezi wish ku fall in love.
Lakini watu wa avoid ku fall in love. Si sahi, bado.
Hata siwezi ombea mamuri wangu fall in love. Wah!
Hapana, hapana, we hapana.
Kuna muri wangu ako in love na manzi sifurahii.
Sami.
Ah, Samia yuko in love, acha nikwambie.
Sama yuko in love.
Ai, Samia akaweza kuwa in love. Ai, Samia yuko in love. Ai, Samia yuko in love. Ah, Samia yuko in love. Venye naona hapana, Samia yuko in love. Wewe mjui?
Sami.
Ai.
Sami ako in love.
Samia yuko in love. Haki ya mama, Samia yuko in love. Samia kuna mtu sasa ako in love anatambua Samia deadly.
Ai, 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 ai.
Si watu. Ama Samia unasema, hebu tuambie.
Sami, andika.
Samia yuko, Samia at least leo sijasema siko against you.
Hapo kwa comment Sami.
Sami bana. Samia yuko in love. Mimi nimeona mmoja wako in love.
Acha, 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 acha niachie hapo.
Different manze, mtu manze ati mimi naamka manze. Natoka nje nimeshika msupa mkono. Maana nakaa tu hivi.
Mkiwa pata nimeshika msupa mkono ati tao jo mniweke book down.
Nakaa tu hivi manze, different manze, niko pale area na kuambia tu acha nisikie msupa anasemaje, mimi ndo namdungia.
Wewe wacha.
Na kuanza kuambia manze different nimeata msupa. Ah bana, wewe usikae na sisi bana.
Haiwezi katai.
Tuko alutu unaanza kutuambia venye umemiss msupa.
Una ngerem yako inaweza kukuonyesha vitu zako hapo.
Unaona manze watu wanaenda madate. Freddy wewe unajua ujaenda date na msupa. Achana ile ya perfect match.
Sijawahi.
Achana ya perfect match.
Hiyo nani ukweli?
Si ndio?
Hiyo nani ukweli? Usha.
Hauwezi elewa mimi nimepelekwa madate ngapi different?
Ai.
Mambo yangu nakuanga swa doctor, wewe ndio hujui. Mimi nimepelekwa date hadi niko na mawanja hapi.
Ai. Lakini niliziona.
Mimi nimepelekwa date jo.
Nakumbuka.
Wewe jua nilikuwa nishafikisha kuna hadi mwingine ashaniambia manze nitafute suti. Anionyeshe mahali atanipeleka usiku.
Mwendo wapi usiku na suti?
Si ni night date. Wewe huwezi elewa hizi mambo za love. Mambo za love wewe.
Na umekuwa in love kijana.
Kuna mtu amekuwa mimi ndio sijui lakini ile the other party ilikuwa deeply in love. Juu mtu wangu different kama yenyewe unanijua.
Wewe kama umeenda hadi date night.
Kama wewe unanijua, sijaenda nilikuwa almost.
Kama umeenda wewe umeenda date night.
Nimekwambia nilikuwa nimeambiwa nitafute suti. Wewe na sisi sikupata.
Alafu na kwani hizo zingine zenye hadi umekuwa sijui ni locket ama nini ukilocket.
Si ndio, si ya usiku, si ni ya mchana.
Ai, kulikuwa na mahali kulikuwa na usiku hapo.
Hapana, acha hapo. Hiyo ilikuwa acha mambo, acha ya.
Haiwezi kosa. Haiwezi kosa.
Wewe hapo ilikuwa manze nimeenda manze area fulani nisikusikia tu poa. Hiyo ilikuwa ya bukla tu fulani ya kibuda, lakini unaona mahali napelekwa.
Walai.
Different to fall in love na manze msimu wako ameshika kichele uonje usikie.
Sitaki mamsupa wa ghetto mimi, nataka msupa msupa.
Ah, shika uje malize mali, acha nisikwambie.
Niambie, acha ujinga.
Hawezi elewa.
Si unanichanua?
Sasa hata nikuchanua huwezi pelekana. So wewe utafute mdema ako na pesa akuchanue.
Acha ujinga.
Sasa hiyo ndakuchanuaje? Na huwezi pelekana different.
Kwani sisi pelekana aje? Kwani unanidharauaje?
Kama sofa hujaienda.
Kwani unanidharauaje?
Upeleko kupelekana sofa ushaienda.
Sijaienda.
Miaka unaelekea manze karibu unaelekea 30.
Acha ujinga wewe, acha ujinga.
Round off. Round off to the nearest 10. Round off to the nearest 10. So au sema uelekee 30. Sema uelekee 30.
Ai, hadi sikaribii.
Round off to the nearest 10.
Inakuwa acha ujinga.
Umeona, umeona, umeona?
Acha ujinga, acha ujinga.
Ari ukumbuki hata round off different.
Nakumbuka, nakosaje kukumbuka ku round off?
Round off to the nearest 10.
Sina kwa mbao.
Ah, acha uji hapana. Eza hapana. 30.
Acha ujinga.
Ah. Hizo miaka zote hujaenda date. Na hizo miaka zote ndio miaka umekuwa idle.
Lakini nitaenda.
Sema unaenda kwa very busy man.
Sidhani kama nitaienda lakini.
Mimi kuna msupa ameniambia mambo ya kukutana kejani, sasa tuache. Ati anataka manzi kama yeye anataka kupelekwa date. We.
Ni demu yako?
Date ya nani?
Na mbona anaweka hizi standards, hizi standards mingi ni za nini?
Standards acha yake, anafaa apelekwe date. Lakini na mtu wake.
Oh, si wewe. Wewe na mtu wake jo. Date jo jo jo, na mtafuta.
Wa. Aniambia manzi anataka flowers.
Ai, kwani wewe ni nyuki nini?
Ai, usikii kwa hii masaa manzi mimi kwanza hata sina dem.
Acha.
Mimi sina dem.
Kwa hiyo masaa sitaki dem. Hadi siwezi kupeleka na dem sana.
Hata mimi siwezi taka dem. Kama madem siku hizi wanataka mpaka flowers. We.
Hivi syllabus imetuacha na tumanze tunafaa tunachangamka.
We, syllabus inaenda mbio.
Wewe jua kuna mdem fulani hapo aliniambia,
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Matolo.
ai, Tosha alikuwa mdeadly.
Alikuwa anasemanga sibalas.
Sema lae.
Walai.
Lakini Tosh kama anaweza toa kingema aandike nao kwa kama choka.
Mbaya.
Hiyo ni mtu wako sawa?
Au huyo.
Au ni mtu wako hali ingine tu genje tu hali yake tu deadly deadly.
Huyo ni we, lakini alikuwa mdeadly.
Atosha alikuwa mnyama.
Tosh alikuwa munyama.
Ai, Tosha alikuwa mdeadly.
Munyama.
Mnyama manze pale anidungia tenja niambia nataka kunipangia gangbang. Niambia rada, rada safi. Yuko? Mwambia niko kijani, niko area. Ai. Aliniambia, si niko na wasupa. Namuuliza saa rada. Mimi nadhani anataka kuniambia ati twende area manze tukate tusikie fiti, ananiambia, ai niko na wasupa lakini ni wengi na kuna mahali naweza wapeleka. Tufanyaje? Tuache nikuje na wasupa watatu hapo kwako. Tuwapiganishe gangbang.
Ai.
Wow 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 wow. Eh bwana, hizi ndio form siku hizi watu wanaitiana.
We.
Mnyama alibamba lakini siku moja sijaicheka kama hiyo siku. Lakini alikuwa matinga link namwambia story ngware. Aliambia wewe kata yote nje. Ah, unanidanganya.
Alikuwa matinga mbaya sana.
Lakini alibamba. Alilijengea jo. Hizo ni form gani? Ah, hizo form. Lakini wewe jua mavijana manze wameshika shika.
Watu wanapiga mashughuli hapa zingine jo.
Wewe jua hizi vitu ni vitu watu wameshika maziwa wanafanyanga.
Hiyo ni kweli.
Hizi vitu sijaizisikia area yetu.
Hiyo ni kweli.
Hizi vitu wewe jua hao watu wameshikashika maziwa. Either umeshikashika maziwa ama ni hii mbogi nyingine ya kula mafi yenye inaweza fanya inafanya tu vitu zenye unaona hadi mtandao.
Zenye hazieleweki, blood full.
Ati wewe jua ati threesome mimi acha nikwambie, heri uniue. Heri uniue. Sisi kwanza toa nguo mbele ya penye iko na mwanaume mwingine ametoa nguo.
Watu wa hadi mimi siwezi.
Wa ya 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 ya.
Siwezi.
Hiyo ni ubati boy.
Mungu wako mjinga kiumba Adam na Eve peke yao.
Mtu wangu.
Mbona niongezeke ni kuwe wapi?
Mtu wangu ati ni threesome ati maninja ni wawili. Ati nimetoa nguo. Ah, lakini different unaweza ati threesome ya mademu wawili.
Mbaya.
Ah, nilijua kijida kutembeza yule kiba. Na jili huwezi kataa.
Mbaya.
Sema walae.
Mbaya. Deadly nini?
Unaona sala usikii different huwezi shindwa manze uchapanishi uone manze mimi nimechoka.
Siwezi.
Wewe jua wale mademu watataka kudinywa. Wale wanataka kugwarwa.
We, lakini watataka kugwa.
Pale lazima pale kama huwezi perform, mimi kama mimi najitambua siwezi perform. Najua manze ngerem yangu jo inatosha mmoja. Wewe jua siwezi ti.
Sasa pale upate mademu Kavera Sidika.
Pale unajua shida si hiyo. Vera Sidika kwani wana shida? Shida gani? Tumiambie labda manze hatuko on the same page.
Ile kitimba.
Ehe.
Ile kitimba kuonekana ilikuwangi mchezo, inatakanga pesa.
Oh, sasa lakini pale. Ai, lakini ile kitimba mtu yangu. Ai. Ile kitimba tu yenyewe nataka tu kidogo.
Mimi naiona leo iko Nakuru, kesho iko sijui Kakamega.
Lakini wewe eri hata upate Vera Sidika, unacheza upate Wakamba wawili wa Pipeline manze wenye wako na mkwato ingine deadly. Mimi si nimepatana na mademu manze wako na wanaitanga sex drive, lakini hiyo ni mkwato.
Tawangide.
Hiyo ni mkwato. Dem anakupeleka unatii. Sasa unacheza mademu akuje mademu wawili na unakupeleka hiyo design.
Wewe unaweza kumada. Kwanza
Usha mwaga, ushasikia fiti. Unajua manze, acha nikwambia kule kitu ufala kama manze kumwaga.
ushaga na mwa
Kumwaga manze unasikia poa, lakini hakuna kitu unananga manze hata udem singemuita.
inakwanga ujinga.
Udem hata angekaa kwake sasa ashaanza kuniboa. Sasa mimi nataka kuamka niwashe kigode. Niandae sembe yangu, nikae tu peke yangu. Ukishamwaga wale mnasikianga manze hii ni ujinga.
Unauliza mbona nilituma hiyo do?
Sijui mbona.
Mbona nilituma hiyo do?
Nasikia different mimi pande yangu, acha nikwambie manze mimi sijaona kitu sura mbaya kama Punani.
Kai
Kai kai kai Punani si sura mbaya. Punani acha nikwambie mimi personally mimi naendanga pale tu juu ya kutoa mkwato. Ai, Punani sura mbaya. Ndio maana yenyewe saa ingine mimi ni mademo wa kwangu wamenifurahisha.
usikie hadi
Udem kwanza akianza kunionyesha onyesha ujinga anamuonyesha we songa Punani tu.
kuna watu wanailamba. Kuna watu wanailamba. Na itaki watu wa nini, inataka watu wa nini D minus.
Wale unalambaje Punani?
Inataka watu walipata E. We!
Walai.
Ai, mimi siwezi ekelea mdomo yangu.
Lakini kama watu wanakula shonde, Punani italambwa tu kwanza na wengi. Kama watu wanakula shonde,
Mbona unilambe, mbona ulambe punani jo?
ai Punani wewe juu italambwa.
Ai, mbona ulambe punani?
Lakini mimi naweza simama niseme niko proud manze, kuna vitu siwezi fanya.
Ai, hapana, kuna upbringing nyingine watu na
Wewe jua hizi ni vitu manze watu, wewe jua kuna mdemati anaweza kuchorea juu huwezi mlamba punani. Angaambia nataka mtu anaweza mlamba punani.
hiyo ni ufala.
Hata nasikia manze pale kuna utamu mwingine deadly.
Ndio kapike uji.
Ndo pika ndo uza uji.
Ndio uji acha ujinga wewe.
Ai. Ai, lakini pale manze madem wewe jua sasa kuna Dem fulani ashaniambianga manze rada.
Ai.
Kwa hapa na muri wangu. Na muri wangu alikuwa anauliza manze kama tunaweza chapanisha threesome. Ungejibu.
Hapo siwezi kubali usikii. Siwezi kubali.
Wow.
Siwezi kubali haki ya mama.
Kaniambiaje? Hata tutakifea tutakam. Ude mmoja nao alikuwa amenina deadly. Deadly mbaya. Mbaya.
Alafu
Si ni wale mademu wa kukatia.
kukaendaje?
Ule kwanza nilikaa hivi tu nikaona manze huyu manze. Kwanza hiyo time ni time manze kwanza mimi hizi vitu mimi kama kuna kitu ungenitoa nayo roho ni aluta. Kuna time nilikuwa nimependa aluta. Karibu kila wiki utanisikia niko reggae sijui wapi, reggae sijui wapi.
Hapa tu.
Huyu dem alinipatia hiyo time. Yeye mimi akili yangu tu iko kwa aluta. Hiyo time kwanza nilikuwa nimetoka kupigwa heartbreak nyingine hapo deadly. Hiyo ndio ilikuwa my first love. Mtu nishaipenda, acha mwenye ashaipenda ananipenda. We.
Dust ni constant.
We jua, lakini sasa kumenyesha. Ongeza hii nyingine.
Hakuna vumbi.
We jua, yule dem manzi aliniambianga hivyo, nikamblock. Nikakuja nikamwambia muri wangu anaitangwa mzee. Niambia nakwanga mjinga sana. Kama kuna kitu yange ondokea ni hiyo. Na niambia pale angeshine deadly.
Kuruka.
Aya, niambia pale manzi anaenda manzi anasiaga njugu, siaga mkombero, anasiaga sijui nini.
Mihogo.
Niambia pale manzi ile manzi inampe libido.
Hatari.
Aliniambia pale anakutembezea njwanga unatii. Hizo vitu unaamini manzi zifanya mtu atembeza njwanga.
Mimi siamini hizo ujinga.
Hata mimi sioni kama hizo vitu ni za kweli.
Sije Mungu sio fala. Nakwambia Mungu sio fala. Mungu kama amesema uende round mbili lazima uende round mbili.
Usikii pia mimi siwezi enda kushenuku kwa punani ya mtu.
Hii mambo ya kutaka kwenda round 7 kama si, hata Simba inaenda round moja.
Kama unashine like, na wagido. Wagido kwanza hata nikai nasikia kweli ni kama inaweza kutusi. Ikishamaliza shughuli yake, kwanza shughuli yake ni ya one time. Unaona tu imeingia hapo imechapa tap tap tap.
Kwanza zile za kukwama.
Different, unajua hizi stories za watu kugwarana alafu wanakomana ni za uela uela.
Kufungiwa kwa kifuli.
Ndio maana mimi manze hizi vitu manze ziko tu vitu mbaya.
We mi manze usiwa
Wewe acha tu labda manze Mungu manze anishughulikie mambo yangu tu, labda mimi nioe niko na dem moja, niko na mgwara tu ile sana nasikia tu kugwarana alafu hizo shughuli zingine ni shughuli za kawaida.
jo jo usikaje gwara dem
Juu sasa hizi ni form gani? Wewe umeenda pale tu kusikia po ushafungwa.
usikaje gwara ni nyumba ulipi rent.
We, lakini mimi kitu mimi husema ni usiwahi wa kwanza. Unaweza shusha unyimwe. Ili sasa hata wewe unaweza gwarana utoke kwa dirisha. Wewe ile gani uchungu? Gani uchungu? Kuna ile uchungu, kuna ile itakuma kwa roho na kuna ile inaweza kupe damage mbaya. Lakini hebu niambie gani kwa fadhali. Wewe angalia tu the bad side tu, unaona hii bad side, hii bad side ni mbaya. Kati unadinyania kwa dem, shadinyana umemwaga. Mko pale mnakado ni ile tu mnakado ndeze. Patikana mwenye rima.
Jackets.
Point pale ni unaweza hepa lakini utaepa ndeze. Ama pia unaweza finywa hapo, finywa ulio. Kuna probability unaweza hepa.
Probability ni 2.
Na kuna probability huyu jamaa anaweza kuwa manzi anaona wewe una makosa, huyu mtu wangu ndo akona makosa, anaweza kuachilia ama unaweza hepa, unaweza kwa labda mjamani mdeli unaweza hepa.
Demu yangu ndo kuna makosa. Unaweza hepa.
Na manze hata kama uko kwako na dem ametokea na ushashusha. Huwezi shusha kama Abdalla jamaa somita.
Hawezi.
Ushashusha na ule dem akuonesha iwezi. Ashakuonesha iwezi akujengi na ushashusha. Ashajua manze ulikuwa unadai, hata ashaona cable. Ashaiona.
Ameona iko pale imepiga saluti.
Ashaona cable. Mbona Abdalla ashasoma mita. Gani mnakaa kuuma sana?
Abdalla kusoma mita jo ni
Hiyo yani damage yake, hiyo kuuma, hiyo damage yake, hiyo kuuma yake, hiyo damage ni mingi.
hiyo damage ni mingi.
Usikili damage ni mingi, ndio maana nakwambia wewe rule ya kwanza ni usishushe wa kwanza, acha hiyo nyingine kwa namba 2.
Ile damage nayo ni mingi.
Enyewe na mimi wewe jua mimi manze away siwezi guza mchuano away. Mchuano uko pale Old Trafford.
Wa! Awe hapana.
Mchuano ni pale Old Trafford.
Awe unajitupanisha.
Old Trafford kama ni away tunapeana walkover.
Pa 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 very fast.
Wawe walkover unampa hiyo tu win yake achukue hizo pointi zake tatu, tufungie hiyo story.
Bas. Tu tu tu.
Lakini akikuja home, point ni tatu hatukatai ni constant, lakini goal difference 10-0.
10 ni lucky ya Mungu.
Point ni tatu tu, lakini 10-0.
Yana ni ukweli.
Unapata pale na umechapa shughuli nyingine pale anatii.
Deadly, deadly. Kwanza hata una kitu safi hadi anasema wewe anasema ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Walai. Walai. Lakini wa super.
Lakini mpunguze kusetia watu standards bana. Unanisetia standards mingi za nini?
Mbona mayouth man hatukwangi hivi lakini mimi usikii mimi wa super zingine wanishangazanga.
Ati sijui kama unataka mwanaume, sijui mwanaume ako na gari, sijui nini.
Wasupa wanakuanga tu na
Sijui unataka sijui nini. Ni nini bana? Standards mingi ni za nini?
lakini unajua kuna wasupa wafiti. Deadly.
Wewe nikuulize, kuna mjamaa niliona amesemaje?
Kuna wasupa wafiti deadly.
Alisema ako na mdem, yeye ni orphan, ako na mdem. Lakini mdem naye amechambua mbaya. Mdem amekula mbuku mbaya. Kabuda hapa hajakula mbuku, yeye hajaienda shule.
Na ni orphan.
Na ni orphan.
Na alifika ngapi?
Na kuna wakidi.
Kuna ule mjuni mde mwenye amekula mboko.
Hana mkidi, hana mkidi. Akauliza, familia yake itanikubali? Familia saa ya dem. Kai itamkubali. Wewe unaweza kubali, unaweza filaje?
Wa, unajua mimi ni orphan.
Ama
Kwa hiyo story si mimi ni orphan. Kama kwa hiyo story mimi ni orphan. Sasa kama mimi orphan naweza sijeki penye niko saa hii.
kwa story ni
Nijieke sasa kama kwa mimi ni orphan. Mimi siwezi feel vibaya. Mimi nitaenda. Nitakwambia siku zote mpango za Jaja. Jaja anajua mbona amenisunda hapo. Jaja labda ndio opportunity alikuwa amenipea opportunity nisikie nimepona. Na mimi niondokee. Lakini siwezi ondokea na siwezi feel kitu. Mimi venye nilisha feel kadho, mimi wewe jua kwanza hakuna kitu inaweza nivunja roho.
Lakini wewe ile hakuna
Na nishavunjwa roho. Wewe jua hakuna kitu inaweza ni feel heartbroken kama hiyo. Kitu kama hiyo haiwezi nisumbua roho.
ati mapenzi ingekuwa ka ingekuwa moyo peke yake ungekuwa unavunjwa kila mahali. Kuna watu wangekuwa viwete. Ati juu umevunjwa miguu, sijui umevunjwa kiuno, sijui umevunjwa wapi.
Hadi metacarpals. Unajua metacarpals?
Metacarpals ndo.
Ah, ndio niambie ujue metacarpals.
Metacarpals ndo.
Ah, kianga.
Sasa unipeleke na rada sika sijui.
Wow.
Labda nafaa nikumbushe tu, labda nilikuwa nimesahau.
Sasa ina pamazi nika sasa Samia angekuwa hapa angekuwa ameshine. Sasa metacarpals. Usikini ni mfupa za hapa. Hizi mfupa za hizi za huku mbele hivi.
Hizi mkono hizi.
Ni za mkono ama ni za mguu? Ni za mkono. Hizi tu mifupa tuko huku ndo tunaitanga metacarpals.
Tulisoma kwa biology hiyo kitu.
We jua, unajua ligaments?
Cha ujinga wewe, umeanza. Umeanza ujinga wewe.
Ai! Chanicheni na wewe kidogo. Sasa usikizi vitu acha kwa mali nimezijulia vizuri. Wewe jua hata mimi kwa hakuna kitu nasikia.
Ligaments ni za mguu.
Ligaments ni za karibu kila mahali kuna majoints. Wewe jua hizi vitu nimezijua tu juu ya dimba. Juu kwanza ligaments kuna muri yangu.
Sasa unakuja kunishaini hapa juu unajua ligament juu ulisikia pale dimba juu Mzembo alianguka akapatiwa ka correction kiasi.
Nikamuuliza na walikwambiaje?
Akapatiwa pale kanini kiasi alafu ndio akakuja hapa.
Aliambia na waliambia nilivunjika ligaments, sijui ligaments. Ah, ligaments hukatika. Metacarpals ndio za kuvunjika. Naenda na manzi ati alivunjika sijui metacarpals na hiyo ni na collarbone.
We? Akola bones ni hapa hii.
Unajua basi kuna mori wangu manze pale amekula na tackle akavunjika collarbone. Kukula na tackle, unajua na mwenye alimkula tackle hadi unasikia uchungu.
We?
Uko nayo?
Ndio hii hapa hata sioni.
Wewe jua alipiga na tackle akavunjika collarbone na mwenye alimpiga tackle akavunjika miguu mbili. Kwanza pia ule mjamaa alikuwa amepiga tackle inakaaje? Mimi ndio nimepiga na tackle, mimi nimeumia, nimevunjika collarbone.
Na umevunjika miguu zote mbili. Ile ilikuwa mzito.
Wow!
Ile impact ilikuwa deadly.
Si ndio?
Ile
Ule boys hata sasa anakaa hivi, ni kama ana center bolt.
ilikuwa ya kuua.
Wewe jua manzi season 2 3 hivi aguzi mchuano. Na wewe jua ule nyang'au alisema anarudi pale. Hai, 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 mimi sina passion. Mimi sina passion.
Wewe naona unaongo umeingizia.
Ai, lakini mimi nilikuwa mdeadly.
Kwani ushaiguza game gani wewe?
Mimi nilikuwa mdeadly dimba. Wewe jua kwanza manzi mimi nilivunjika.
Uliguza game gani wewe? Ushaiguza game ngapi kampo?
Na mingi.
Haya.
Kama hadi Homeboys nimeguza. Homeboys nimeguza game ngapi? Pale ESS. Unacheza.
Na picha zako mbona sizionangi?
Ah, hizo ni kitambo. Kwanza ni ile time nimetoka high school manzi na nimekimbia huko kwa mlima niko fit deadly. Na kwambia nilikuwa nawakimbilia huko wenyewe wanaona wanasema mimi ni Mkamba. Wa!
Wakiona hivyo wanasema ni motose.
Wewe ai. Ai, nilikuwa nakimbilia huko anatii. Lakini after nimekuja hapa nikajua manze kuna kitu inaitangwa aluta. Kaanza kuprioritize aluta manze na kula kula aluta manze nikaanza kudhoofika. Nikaenda pale tizi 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 unasikia ai aluta leo imeitisha.
Tizi inakataje kifua imewaka.
Aluta leo imeitisha, unaenda unakula aluta na ndio umetoka tizi. Kesho manze huwezi fanya kitu. Unakula aluta manze ukiombosia. Uko aluta lakini una dose tu. Unacheza. Uko aluta una dose. Uko aluta una dose. Sasa ni ya nini? Ni ya nini? Sasa hapo skin ndio nilipotezea form.
Haiwezi.
Lakini acha nikwambie kitu kwanza ilinipotezeanga form skin ni juu.
Piga ngwa tako hapa manzi nikavunjika rib moja. Mtu wangu hata sikuwa anacheka.
Ati
Wewe jua mimi niko na rib hapa manzi na kuanga manzi ili crack ingi si kuvunjika kuvunjika ili crack. Na labda hiyo ndio nani anakuanga amepewa rib, ni mimi ama mimi ndio upe ana rib?
wewe ndio upeana ribu. Unapeana.
Lakini hiyo story ni nini? Si mimi rib zangu zinafanana tu na rib za mdemu.
Mimi
Hapa kuna mdemu ananga hizi ribs niko nazo.
ni ile story ati Adam alilalanga, ati nini ikatolewa, moja sijui ni ya left, ati nasikianga unaambiwa ati jiguze utasikia ati moja iko sijui iko na 7, nyingine iko na 6.
Akakuja akatolewa rib moja. Na dem akona, mbona dem pia akona 7 na 6 yake ilitolewa ikaenda ama mademu akona 7 7.
Wacheni ujinga. Kwani mademu hawakutolewa.
Na sasa kama ilitolewa kwa dem, si dem basi ako na extra.
Basi zinatoshana. So but
Sawa, dem sasa ako na ngapi? Side moja ako na ngapi?
7 7
Na side nyingine? Yeye zake ni 7 7. Youthman pande nyingine.
6 7
Kwa hivyo unataka kuniambia labda useme dem alikuwa na 6 na 7 pande moja, akatolewa akawekewa ya 7 hapo pande moja mimi nikabakishwa nikachujwa na moja.
akaekewa ya 7.
Juu kama tulikuwa same same, anafaa kuenda 8. Niko unalipata.
Mambo ni ajaja, mambo ni ajaja.
Kuna mjamaa fulani alikuwa anasema sasa kama manze sisi tunasikizia magode hizi area na tunaziita foreign. Na hizo foreign tunasema zimetoka Ethiopia. Sasa Ethiopia wanaziita.
Local.
Sasa ndio mjamaa anasema hapo chini si usikizia ma local za Ethiopia.
Local za Ethiopia.
Lakini mbona watu wanasema Ethiopia ndio kuna mali? Ni ukweli ama ni story tu?
Nini nasikia ni ukweli hadi Jaba. Kuna Jaba nyingi.
Jaba hakuna jaba ya Ethiopia. Ethiopia kuna jaba.
Ati nini?
Ethiopia kuna jaba.
Kwanza inatoshana na ufagio. Google hadi.
Acha wewe.
Google.
Ai, niambie wala maze na Somalia.
Wa Somalia sijui
Somalia si ndio usiwapelekea ngaluta.
Somalia si ndio tunapeleka ngaluta.
Wala Ethiopia. Ethiopia kuna aluta.
Ethiopia wako na Google nimekupatia. Google is your friend. Enda Google mzee.
Au kale nika Google is your friend una shine nako of late. Nimekusikia sana. Nimekusikia sana. Nikikwambia kitu na ni kama siamini unaniambia Google is your friend.
Google is your friend.
Hiyo uliambiwa na nani?
Kuna mimi Google is your friend.
Ulisikia wapi?
Si abi unajua.
Sema wewe ndio ulitunga.
Mafi, Moskela.
Muska. Wewe ukusikia mahali? Mimi unajua kila kitu nikuja kushare nao kitu wewe nimesikia mahali.
Sikusikia mahali. Lakini lazima nimesikia alafu kila mtu ana ningi. So nimesikia gani ka gani fa
Lakini si mimi niko na zangu za kujitungia. Haki ya mama.
I am Steve Simple Boy, the Dragon of Africa.
Ai, lakini mjamaa alikuwa anasema, huyu jamaa alisema ati tuache kutumia mihadarati ndio atumie yeye peke yake.
Wow.
Huyu jamaa lakini usikii mimi Vosti naweza taka kupatana na Vosti.
Vosti ndio mtu nimeona pesa imekataa kumbadilisha.
Vosti, ai Vosti wewe jua mimi ni mtu naweza piga riba na Vosti nibambike.
Lakini pesa imekataa kumbadilisha.
Vosti mimi anaweza nibamba.
Mbaya.
Ah, Vosti yako sawa.
Mimi naona pia kwa sawa.
Vosti yako fiti.
Na ule goshodo wake akakachura.
Lakini Vosti tuseme huyu ndio dem alikuwa naye, sasa ana dem na sidhani anaweza kuwa na dem in the near future.
Na sahi ana.
Au wengine wote ni wa kutafuta tu, ni riba tu.
Nimeona kwanza sijui dem yake alienda sijui lip sijui inaitwa liposuction ama ni maBBL ama nini.
Hiyo nini?
Kutoa mafuta kwa tumbo inaitwa.
Sijui walai. Wewe ulijulia wapi kutoa mafuta kwa tumbo?
Usikii naona siku hizi si ni hizi mtandao tu.
Oh, ningeshangaa.
Ni hizi mtandao tu. Ati mtu anasijui ananyonya mafuta na sindano sijui.
Ule ni ile story ya madam fulani sijui alikuwa ameenda kuongezwa haga ama alikuwa ameenda kufanywa nini akadedi.
Akagenya.
Sijui hiyo story lakini nilisikia na mamangu na nikashangaa sana mamangu ajuaje story kama hii.
Sasa alikwambiaje hiyo story? Aliputitaje?
Alisema unaona vitu alikuwa anambia mkuzo wangu fulani hapo mdema anamwambia unaona vitu wanze mademu wanafanya manze ya urembo. Aliita vitu ya urembo. Na nikakumbuka kuna story nilikuwa nimeona mahali na venye kulingana na venye mimi nilielewa, huyu msee ni kama alikuwa anawekewa haga ama alikuwa anawekewa majegi ama alikuwa anaundiwa shape. Ni venye sikuelewa vizuri.
Yaani ilikuwa tu haga hiyo.
Nikashangaa madhangu wa kushua anasema ni urembo ama anajua manze mademu hadi wanaenda kuongezwa haga.
Anajua, wewe jua.
Hiyo ni kitu manze inaweza ilimdisappoint vibaya sana.
Si mama kwako kuna Android?
Ai, deadly, akona mnyama, akona mkia.
Matunda.
Ati ai wapi Samsung nyingine pale manze S23.
S23 no mbaya, still S23.
Jinga. Ai, jinga deadly. Sasa ako TikTok.
S23.
Wewe jua manze anaona news TikTok.
Wacha mchezo.
Kuna vitu zingine niambianga naona manze TikTok ana hii FYP yake inamdanganya sana.
Unakuwa umeblock mkoro wako TikTok.
Ana account.
Wana account.
Siwezi kubali hata akuwe na account. Siwezi kubali akuwe na account. Juu mtu wangu alipate pale nikiwapigia mapanga ale. Ama nipate hapo nikiambia watu haki ya mama.
Akia nani?
We, naweza mdisappoint wewe. Unajua pale ni kitu manze mkuru kwanza akisikia kitu fulani ameelewa pale kwanza manze asikiza mkwato. Mungu, lazima ajue mkwato ni nini.
Lazima asini
Akisikia hizo vitu ama nasikia inaitwa wote.
Ina kithuguri.
Nasikia we na venye manze mkuru wangu area anajua manze mimi ni kijana mzuri wewe.
Hakuna mzazi wa mtu ajuangi kijana yake ni mbaya.
We kuna wenye wanajua kijana wangu si mzuri.
Hakuna.
Wako. We mzazi anakupata unavuta bangi, utamconvinceaje ati wewe ni mtoto mzuri?
Wazazi wako. Lakini hawezi mconvince ni
Yeye labda pale kusifa nao lazima akupe sifa mzuri, lakini wewe huwezi mconvince.
lazima yeye, lakini hawezi.
Wewe unajua manze pale mshadha manze kwa mwanze muuaji ama uko Illuminati ama uko na maimo, lakini usivute bangi.
Lakini bangi. Lakini
We mtu anavuta bangi ni mdeadly kuliko madara.
wale watu husemanga ati niko na majini, niko na majini. Pia wewe chukua majini zako na kama zinakulanga maembe, wewe zipatie.
Sanita ni mdeadly.
Sasa hii tena ile lane ilikuwanga yake.
Sanita ni mdeadly. Ai, Sanita ni mdeadly. Alisema manze wewe endea zako na uzipeange maembe.
Na uzipeange maembe kazi zinakulanga maembe.
Niliona kengine pale manze kako kwa karum fulani pale manze mtandao. Sijui kala kadi kichwa sijui ni ya mtu, sijui mwili ni ya wagido.
Nimekacheki ule nikatumia.
Sijui hiyo kitu nilibamba. Wewe kuna mtu wangu alinitumia kabisa nataka kaimo. Ai, alafu nikamuuliza wewe unasema? Akasema unataka imo. Nikamuuliza unasema nini wewe? Aliniambia acha nikuonyeshe imo. Alinitumia na kwambia nilicheka. Ai, ile imo ilinibamba. So sikini hizo vitu ndio kweli.
Ni mambo ya usikini AI.
Ai, ni wewe.
Ni AI, wacha ujinga.
Wewe uliona tu mtandao akisema watu ni AI. Wewe proof yako ni AI, ni AI ni nini?
Hakuna, ni AI.
Proof ni AI.
Ah, ni AI.
Proof ni AI.
Mimi kuna venye nikiona kitu tu hivi, nitajua ni AI. I swear.
Evidence kwa karatasi. AI ni nini kwani?
I swear. Si ni artificial intelligence. Si ndio?
Sasa pale ni AI kwa nini? Wewe nini uliona ukasema ni AI?
Hakuna, hakuna, hakuna,
I may choose to believe ile ni imo.
hakuna, si AI, ile ni AI.
We choose to believe ni AI. Maimo ziko.
Hakuna.
Different maimo ziko.
Maikuo.
Maimo mekuna ku.
Maimo maikuo.
Katethia kuni kuliendangaje ule jamaa alikuwa anaitwa Katethia. Ai, lakini Katethia usi ilikuwa mbaya. Lakini Katethia nini ilikuwa mbaya?
Ati nyuki sijui nyuki sijui nini.
Na uamini hiyo story, unaona story pro. Enda Moshadha.
Ushaipanda hiyo gari?
Ai, nilikuwa nasikia tulikuwa tunafika pale Makongo na kwa punda. Na mko ndani, na mko ndani. Katethia inafika Makongo ndio nyongo hizo makona. Inabidi imekuwa punda.
Imekuwa ndapus.
Sana kwa bila nyongo makona. Lakini hizo ni story gani? Enyewe ni kama kuna maimo kama hiyo siwezi amini. Hiyo punda siwezi amini. Lakini maimo naweza amini. Akina Fatma. Pusi. Pusi. Pusi, pusi wewe jua, wewe jua za pusi ziko.
Kuna siku tumepita hapa kwa stairs kuna kina Fatma wamedoza hapo.
Za pusi ziko, lakini hizi za punda, hizo zilikuwa tu pro ekaya. Lakini wewe kwa utajuaje? Usikie walikuwa wanasema ukiwa ndani utaona uko kwa gari, lakini mtu ako nje ataona ni punda tu inatembea pale kwa form zake.
Ai. Ana.
Ama labda punda imekimbia kwa makona.
Ai, hizo vitu hapana.
Ah, hapana.
Hakuna.
Haungewahi ona punda ikikimbia pale kwa zile makona tukose kujua.
Hakuna, hizo ni jaba.
Hauwezi kosa.
Hizo ni jaba.
Lakini hizi vitu ni kama bado ni ukweli. Ama politician kuna vitu manze huwezi fanya. Ah, usikile mimi siamini.
Kuna zingine sikubali.
Ile kitu mimi naamini ni kitu ukweli. Mimi nataka uniprove ni AI.
Yeah, ile kitu sio ukweli.
Niprove ni AI.
Acha niende nichambue tena nikwambie.
Ah, wewe uliona mtu akisema ni AI.
Ah, sikuna mtu akisema ni AI.
Nini ilifanya uone ni AI?
Mi automatically tu nilicheki hivi nikajua ni AI.
Nini hicho ilifanya uone ni AI? Nijibu tu.
Yeah, acha sijasomea AI, niliona tu hii kitu si ya kawaida.
Na utajuaje ni AI kama hujui AI?
Sawa, usikie, kuna venye tu ngozi ya mtu ukaa.
Eh. Hiyo si mtu, hii ni Yeimo, ndio maana ni Yeimo.
Na ukiangalia ile imo, ngozi yake ina shine shine.
Eh. Ndio maana ni Yeimo.
Sikatai, ndio maana ni imo, lakini hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, ile ni Yeimo. Ah, ina mimi wewe naweza ona kaimo kama kwa sasa nicheke.
Kenyonyo.
Ile ni Kenyonyo sasa. Hey!
Ushiona kenyonyo?
Ile ya movie kuna kijana pale fulani mbona nilikuwa namuitanga Kenyonyo na alikuwa amejambaa sana. Lakini na mwanzo ungemuona venye alikuwa anakaa. Wow.
Kichwa.
Lakini huyo boys alikuwa ananibamba tu.
Najua unazanga na kichwa.
Chwakiza. Ai, chwakiza ndio ina kupe max. Kama hiyo chwakiza huyo mjako. Usikie hiyo chwakiza nao ni direct proportional to ile haga. Umeona? Lakini miguu.
We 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 we.
Lakini hizo hips, ama thighs, hizo thighs.
Na kukanyaga.
Ai.
Na kustep.
Ai. Ule mjamaa anaweza kupiga tackle mtu wangu dhani akupendi.
Vibaya sana.
Udhani ako la lawama na wewe. Tackle nao anaweza kula tackle manze pale tackle ya pesa. Tackle imeenda shule. Tackle na nusu.
Wanga deadly sana.
Wanga very bad.
Wanga very bad.
Wanga dangerous wale wewe. Wanga.
Manze imekuwa hivyo mademu mupunguzie mavijana standards wale venye vijana watawapenda hapa hivi.
Lakini dem acha dem yake standards. Sinzake.
Lakini hata boy wacha yake pia.
Ai, una kwangu meka.
Vibaya sana.
Usikia hata mimi nakwanga nimezieka.
Usikisi kila saa nashinda nikiagagu watu.
Hata mimi mwanzo kwanza kuna dem machine yake nikakataa, nikafanya hivi kwanza.
Ai, siwezi kuhug kila saa.
Mimi kwanza kuna dem siwezi aga.
Salamu za mkono na kuonyesha hapa.
Kuna dem mimi siwezi yaga kwanza. Sisi tunapo siwezi kwa kila saa. Kuna dem siwezi yaga.
Inategemea pia venye unakaa jo.
Ai, kuna dem kwanza hata siwezi taka tujuane. Labda tujuane manze circumstances. Kuna dem niliona mahali jana.
Labda nikujue online.
Wah, hata hiyo online manze hizi.
Unakuanga Tinder?
Kudu. Uko Tinder kwani different?
Kufanya nini hadi mimi siko Tinder lakini unashika simu yangu.
Different kwa Tinder. Na unajuaje Tinder?
Usikii nilisikia mamori wangu akiongea. Nilikuwa tu nasema wa.
Walikuwa wanasemaje?
Ati Tinder kumbe ni madem tu wa area, unapatana tu na mademu wa area. Demu lakini Tinder nayo inataka kichele.
Unajua mimi najua manze kila kitu ya Tinder. Niko na mtu alikuwa Tinder na ashakuwa aligwara hata kademu ka Tinder. Kademu alipata na Tinder na akagwara.
Hawa
Tinder najua kila kitu venye inafanyanga.
inafanya ngaje? Mimi sijuangi shit ya Tinder.
Na ikikubamba utaingia.
Azi. Siwezi pita zaidi ya Instagram.
Kwa nini usiingie Tinder?
Siwezi.
Tinder unajua inakurahisishia kazi. Instagram kwani ukipata demo umeona amekubamba Instagram utadu.
Sawa, Tinder inanirahisishia.
Tinder acha nikwambie, Tinder pale kuna hadi mademo hookup. Unaona wameandika tu hapo, here for hookup. Hookup unaweza swipe hivi, kuswipe hivi ni kumatch, kuswipe hivi ni nope. Umekataa utaki. Sasa ukiswipe manze pale ni wa hookup na upate pia aliswipe akambamba, unaona kama ku DM anakuambia short thou. Hivyo tu. Short thou.
We.
Wewe jua alafu inakuleteanga kwa na nini yenye unataka radius unaweka ya sijui huko ziupimangwa na aliamba zinapimangwa na
Rudishia nini?
hizi vitu za movie venye unaonanga radius tu.
Haki ya mama.
Radius kama radius ya 2 miles, 2 miles radius hivi, 2 miles around mimi hivi. Unaelewa sasa radius? Hivyo sasa. Sasa mtu unapata kama uko hizi area unatafuta mtu tu wa hizi area tu. Wewe yule muri wangu alipata mademu wawili pale na akawagwara wakamtii dead.
Do ngapi ngapi?
Ah, si hizo si wao si wa hook up. Au no wa I'm here for a serious relationship.
Oh.
Au ni watu wanakuanga wameumia.
Ano leo I am for
Wametafuta tafuta mtu akakosa. Ako hapo alafu ameandika hapo chini strictly no hookups, no nudes. If you in need of nudes or hookups, please swipe left.
We.
We. Huko ndio hivyo ndio Tinder kunaenda.
Kama Tinder piga shughuli hivyo sikuwa najua.
Huko na una swipe hivi mazee mama, kuna mtu wangu ashipata
Basi ni Momo.
mama Tinder na alikuwa anamchafua deadly wewe jua.
Hadi mimi kuna boys ashai lakini hiyo unaona upatane na mama live ndio mama akwambia wewe nakutaka. Usikie kuna boy aliyatanga hiyo chance. Kuna best yangu nilikuwa nasikia akisema hivyo, wamekaa klabu maboys kawa watatu.
Sema walai.
Wamama ndio wale wamekaa pale. Sasa kwa hii mbogi huyu boy amemakiwa. Nasikia tu mawaiter. Waiter, peleka chupa mbili kwa peleka chupa sita kwa ile meza, chupa saba kwa ile meza, ama boy wape mbili moja moja, ukija nampatie mbili mbili.
Walai.
Sasa zao zinakuja mbili mbili, zetu zinakuja moja moja.
Ulikuwa hapo?
Nilikuwa, I swear.
Sema walai. Na mbona wewe wako kumaka?
Sikuwa, acha ujinga.
Oh, lakini yenyewe bahati ya mwenzio.
Si nimekwambia nakupatia story.
Au yenyewe nipe story.
Sasa
Hiyo story ni yako.
akatumana tena. Waiter. Yule kijana tu.
Manzi zile zikanipata nikiwa luta, naweza furahia.
Mpatie zake mbili au maboy wengine wapatie moja moja moja. Au mother akaona hii biashara imekuwa mingi sasa pia mimi nimechoka kubaya wote pombe. Ndio ambie yule kijana akuja akae hapa.
Ule mwenye amebeba kwa kipembele mbili.
Ule mwenye kupea mbili mbili ndio mwambie kuja akae hapa. Ai mama ni huyu kijana hapo. Kijana kumbe pia kijana ni mwere. Kumbe wamemaka mjinga. Wamemakfala. Mama ako pale. Badala ule boys hataanza kutupa lugha, yeye unakaa fiti, unakaa poa nini. Sijui akaanza gani. Ule mmadhe akamwambia, unaweza nipatie namba yako? Huyu kijana ni mjinga. Badala hata arudi hivi kwa maboys, ambie wale maboys, ni aje manze si mtu anisaidie tenje, niende nichukue namba ule mkoro, ule mmadhe pale, nione form ni gani. Huyu kijana alisema, mimi sina simu. Labda niende nikupe, labda nikupatie namba ya mamangu.
Kwani kijana alikuwa na miaka ngapi? Kwa kijana alikuwa na miaka ngapi?
Sasa ni mzae, ni kama ni millennial, ni mkubwa wetu, mtu ako ka 30 30 30 31 hapo.
Na nini? Na nini mbaya?
Huyu jamaa nikasema wewe ni mjinga.
Alafu madam akasema
Alimwambia wewe enda, tutapatana siku nyingine. Huyu kijana hao maboys waliboeka hadi karibu walimpiga.
ah
Akamwambia acha ujinga.
ah ah ai.
Wacha ujinga wewe.
Lakini kuna mori wangu pia manzi ache ndio machupa hivyo pale. Kwanza alikuwa reggae pale.
Ilikuwa reggae.
Walikuwa na mori wake manzi, sijui ni yeye alikuwa mamake ama ni mori wake. Lakini chupa pale zilitembea nne. Lakini after hapo hawakuongeleshwa. Lakini waliambiwa Peo kila mtu chupa mbili mbili pale, uambie zimetoka kwa hii meza. Lakini hapo mimi zimetoka hapo, nenda niulize nani amepurchase, ni huyu. Asanti manze. Hiyo imenibamba manze, tumebambika.
Hiyo ni bamba.
Niambie naona unatafuta tu venye manze mtaanza kuchapiana tu. Unaenda tu unamwambia ni aje na manze chupa zimekaa manze tunashukuru. Nani?
Bana.
Ati kwanza wewe ndo unataka kwani wewe ndo unataka kuniteka nini? Upate pia kubebi ndogo.
Opportunity hapo na kibenzi kimepakiwa hapo nje, unasikia kwanza hebu ingia kwa hiyo gari.
Mtu wangu, wewe labda unaweza kwa maziwa pale.
Wewe ndio unanibeba. Twende Runda.
Unaweza kwa pale na wewe manze pale sasa unaenda manze nao la wewe jua pale nikwambia pale shughuli ni kutembeza tu cable.
Hapo mimi kwanza kibal.
Wewe jua cable nao pale lazima uperform.
Unapindua mama wa kilo 150 juu ya renti ya 4,000.
Kama na usikii mimi manze nikapata mama manze. Ai kama tu kichelea maana pia mimi namchorea.
Si ndio kwani?
Mimi siwezi ingia hapo story ya 2000 thao.
Ai ati tao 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 nini?
Ai maziwa mrefu.
Niekee kapa, niekee maziwa kapachwani hapa makapaso tukienda sana.
We, sasa ndio maziwa mrefu. Kama tutaji maziwa kama hiyo, acha mimi baki na wasichana wadogo wadogo.
Wacha ujinga. Enda uze mitumba. Ujinga. Unatakaje kuniteka?
Lakini sikeri uko na mama kuliko uko na mfadhe.
Ai eri madhe.
Ah, walai.
Ai eri uko na madhe kuliko na madhe. Hapana.
Ule jamaa sasa YouTube man, inakuwa pale wanasemanga Jagol tunamtambua manze na ma clean sheet.
Na ma clean sheet jo.
Lakini striker tunamtambua na madude.
Jo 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 jo.
Sasa mimi niko pale striker manze lazima niweke madude.
Ai, haiwezi.
Lazima niweke madude. Unaona?
Unakuwaje na
Jagol weka huko manze, eka manze ma clean sheet jo.
sasa unakuwaje na mfadhe sasa?
Eka ma clean sheet. Mimi manze kama namba 9 pale nataka nitinge madude kama madude.
Bana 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 bana.
Madude huko nawakilisha jo, design nyingine wanatii jo.
Bana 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 bana.
Madude nzaroro.
Madude Nzaroro.
Bana pale mdhama manze anatii, alafu si mdhama ati mdhama mtoko pale tu kasalasa hivi.
Bana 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 bana.
Au si mdhama. Le si mdhama, ai, lakini ati miaka 70. Ai, usikii hiyo CCT.
Akili ni ya Messi, bidii ni ya Ronaldo.
Wejua.
Wewe, wewe.
Wejua, wejua.
Wewe.
Wejua.
Ndio sisi hao.
Lakini hizo bidii walisema tuzipeleke Bungoma, Kanairo.
Kanairo akili.
Mongrel. Mongrel ndo kusema jo.
Akili. Akili hapa mjini, mambo ya nguvu achana mambo ya nguvu hapa. Nguvu peleka Busia.
Mongrel ndo kusema, nguvu peleka kwa Busia kwa kina manzia nani.
Nguvu peleka Malaba.
Siku nyingine jo. Tutapatana round tu majamaa.
Ye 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 out.